Mchezo wa kandanda katika kaunti ya Lamu umepigwa jeki baada ya shirikisho la kandanda nchini kuanzisha mikakati yake eneo hilo kukuza talanta miongoni mwa vijana. Katika kongamano lililoshirikisha vijana pamoja na washikadau wa FKF lililoandaliwa eneo la Mkunumbi, wadau hao wamewataka vijana kujitokeza na kujihusisha na michezo mbalimbali ya kitaifa.
Zaidi ya vijana 300 ambao walikuwa wametumbukia kwenye utumizi wa dawa za kulevya hatimaye wamepata mwelekeo wa maisha yao baada ya kujiunga na ligi za FKF inayoendelea katika kaunti ya Lamu. Na moja kwa moja basi tuweza kuungana nao washikadau wa suala hili ama wanaosimamia mechi ya FKF katika kaunti hii ya Lamu kutuelezea ujio wa FKF baada ya miaka 6 kukosekana kwa ligi hizi za FKF katika kaunti ya Lamu imekuwa na faida gani ama vijana wanajiona wapi mbele ya siku?
Kwa hakika ni muda takriban tuseme kama miaka 6 ilikuweko sub branch, lakini ile sub branch ilikuwa ikiangazia mambo madogo madogo tu, hizi tournament za nchini chini, hawakuweka hii league inayotakikana na FKF. Ndiposa mimi nikamwahidi presida kwamba na atupatie hii nafasi, tukija tutaweza kuweka hii structure ya kuteza sub county na county league. Ndiposa akatupatia, na haya ndio leo tunajionea kwamba sasa ligi zimeanza kuchezwa na watoto pia wanafurahi, na vile vile tumeweza kuwatoa watoto katika majanga ya kulevya.
Kuna vijana ambao wana hisia kubwa kwamba watakuja kujoin zile regional leagues. Kuna wale ambao wanajihusisha kwenda kucheza timu zile za ligi kubwa za taifa. Kuna wale ma coach scouts, wale ambao huzunguka katika nchi kutegua vijana, na tayari tulipata kuwasiliana na timu ya KCB ile ambayo sasa inaongoza ligi ya taifa. Tumewasiliana na Bandari, tumewasiliana na wale wengine wengi ambao wanapenda kuja maeneo yetu, na hususan kwa sababu sasa hii kuna bandari hapa, ni kwamba jamii itaongezeka na vipaji vitakuwa ni vingi zaidi, na vijana kama wale wangependa baada ya kazi nyingi jioni wajipumbaze na kujiboresha katika mambo ya mchezo, na wengi wa vijana wetu hapa wanapenda football.
Sasa hivi vijana pia wanapata morali kwa sababu pale mwanzo ilikuwa ni just friendly, tunatoka kwamba hakuna kitu tutapata, hakuna mahali tunaenda. Lakini sasa hivi ameona kuna mambo ya FKF, anajua FKF tuna aim haya. Sasa hata vijana na morali kwenye mihadarati pia wametoka, kwa sababu kila weekend kuna game. Sasa weekdays Monday to Friday mtu ako uwanjani, morali, morali, kwa sababu anajua sasa hii kuna kitu fulani tutapata, kama sikupata mimi atapata mwenzangu, ama ni timu yetu, sote tutatoka.
Naam, ni kama tulivyoweza kusikia wadau pamoja pia na wachezaji wa FKF ama wachezaji wa mpira huu wa FKF katika eneo hili la Lamu kutuelezea umuhimu ama uwepo wa ligi hii ya FKF kwamba miaka inayokuja wanajiona mbali, kwani wataweza kushiriki mechi nje na ndani ya kaunti na hatimaye kupata ajira za kujimudu. Kwako studio.